Asante sana, karibu tena kwa sehemu ya pili ya kipindi hiki cha Dau la Elimu hii leo, ambapo tunazungumzia ratiba ya masomo katika vyuo vikuu humu nchini, vyuo vya serikali, vyuo vya watu binafsi. Kwa hivyo swala zima ambalo limejitokeza hapa ni kwamba mtindo wa masomo kupitia mitandaoni ndio mtindo ambao unasisitizwa sana ili kufanikisha ule ujumbe ama kauli mbiu iliyotolewa na Shirika la Afya Duniani WHO kwamba watu wawe mbalimbali, social distancing. Na katika swala hilo hilo basi wapo wataalamu mbalimbali ambao wamejitokeza ili kutoa mwelekeo. Kwa mfano tunaye Bwana David Owino ambaye ningependa tumsikilize sasa hivi. Yeye ni mtaalamu wa masuala ya elimu mitandaoni.
Kuwe na ile content yako uweke pale, alafu uambie wanafunzi wa connect kwa internet na ikuje pale straight. Sasa swali ambayo wazazi wengi wamekuwa wakiuliza sasa, wapi security ya watoto wao ikiwa wao watakuwa wanafanya kazi sehemu fulani na nyumbani wameacha watoto wako peke yao kwa mtandao. Ile kitu tumefanya na tumesikizana na Telkom Kenya na Safaricom, tukaweza kufanya ile kitu inaitwa whitelisting ambayo tunakupatia SIM card ambayo ukishaweka kwa modem yako ama uweke kwa simu, ukienda kwa internet hautaenda popote, utakuja straight kwa platform yetu. So hata mzazi akienda popote akirudi anapata mtoto ni homework tu amefanya, kwa sababu ile SIM card ile ambayo aliacha pale nyumbani haiwezi ikatumika kwenda kwenye site zingine ambazo haziruhusiwi. So utakuja fanisiacademics.com peke yake ndio hiyo SIM card itakuleta. Na uzuri ya kutumia namna hiyo ni kwamba hata ikiwa mtoto alifungiwa nje ya Nairobi na hii mambo ya lockdown, kwa vile unajua Nairobi, Mombasa, Kwale, Kilifi na Mandera bado watu hawakubaliwi kuingia wala kutoka. Ikiwa kuna mtoto alifungiwa nje na anahitaji kufanya homework na assignment ama online tuition ambayo mwalimu ameweka pale, bado ataweza fanya, kwa sababu unajua mtandao wa Safaricom, wa Telkom iko all over the country. So hapo tunajivunia zaidi kwamba we are able to contribute positively to education in this continent, kwa sababu sisi nia yetu ni kuhakikisha kwamba Mwafrika amejimudu zaidi, na ndio kwa maana tunafanya platform ikuwe kazi rahisi, hakuna cha kucharge pesa mingi. Hata tukwambii kama we ni shule ati ununue server hii ama server ile. We kazi yako ni kuandikisha watoto, sisi tutacharge tu depending on the number of students per month. Hakuna mambo ya upfront fees ama vitu kama hizo.
Asante sana David kutoka fanisi.com. Basi mtazamaji, ningependa kuwashukuru sana wale ambao mnaendelea kutoa jumbe zenu, kutuma jumbe zenu hapa. Otieno msalimie Professor Ayiro, he continues to be a mentor to many of us and our youth. Margaret Njoki. Jambo, salimia Professor Ayiro, nilimjua kwenye speeches zake safi sana akiwa mgeni wa heshima Nairobi Primary School, akiwa vice kule Moi University. Asante. Dau la Elimu, kindly find out for us whether there is any e-learning going on in Multimedia University. Multimedia University mnaambiwa, hebu amkeni kidogo muelezee wanafunzi wenu kwamba kuna nini. Dau la Elimu, Collins Wanyonyi kutoka Chuo Kikuu cha Daystar, nampongeza Profesa Ayiro na wahadhiri wote Daystar. Masomo yote ya mtandaoni yamekuwa sambamba. Sambamba si kama ni Kiswahili ambacho kinamaanisha kile ambacho ulinuia sambamba. Sawa, tutaonana baadaye. KTN News ni Michael Owino. Nina furaha sana kuona former Vice Chancellor Moi University Professor Ayiro. Pass my greetings. Ayiro, leo umetuweza kweli kweli. Haya, tafadhali sawa. Haya basi, wacha nije kwako Daktari Bibian. Ulisikia pale mchango wa wenzetu katika jopo hili kuhusiana na triple semester. Kuna mchango upi kuhusiana na hilo hapo MKU?
Wacha niwaunge mkono niseme inawezekana kuwa triple semester. Kama MKU tuko na semester tatu, tunakuchukuanga wanafunzi January, May na September.
So sisi tusha move to kwa hiyo triple semester, na vile Profesa Ntarangwi alisema, ile ya kuzingatia ni ku make sure ati zile contact hours ziko kwa curriculum tumezifanya. So kama MKU hapo tumeweza. Wacha nirudi nyuma kidogo niongee juu ya challenges zenye ziko na vile tumefanya. Tumejua kweli wanafunzi wengi wanaweza kosa bundles za kusoma, na tumeingia in MOU and partnership with the mobile provider, the Safaricom and Airtel, wenye wanatupatia bundles at a lower cost, ndizo ziwezeshe wanafunzi pia kuingia kwa mtandao. Tumeenda hata zaidi ya hapo na tumepunguza fee. Tumeona ya kuwa lazima tuangalie hii burden kwa wazazi na kwa wanafunzi wetu wenye tunataka watumie mitambo kwa kusoma. So tumepunguza hii school fees kuwa facilitate. Alafu pia tumetrain walimu wetu wote kutumia mitambo, na naweza sema wote as per yesterday wametrainiwa kutumia Teams na other softwares that are there. So naweza sema it's a challenge, yes, lakini kama MKU tunaendelea mbele kuona vile tunaweza ensure learning inaendelea kwa mitambo tukingojea normalcy irudi. So in short tunasema hii masomo ya mitambo tutaendelea tu nayo mpaka wakati tutarudi kwa face to face, ambapo sasa tutajaribu kublend yote mbili, hata kurecover hizo time yenye wamepoteza kama wako nyumbani.
Tuombe Mungu sana, manake hali si nzuri sana ukiangalia kwamba jana Rais Uhuru Kenyatta amefunga mipaka kati ya Kenya na Tanzania na vile vile Somalia. Lakini hata hivyo Somalia tulikuwa tushafunga mipaka yetu nao tu kitambo tu. Nikirudi kwako Profesa Ntarangwi, labda nikuulize kuhusu swala hili kuhusiana na nidhamu ya wanafunzi. Nidhamu ya wanafunzi katika vyuo vikuu saa zingine huwa inaudhi sana wanapopewa masharti fulani kwamba wewe bwana, tumesema social distancing, vaa barakoa, hawataki kusikia. Wengine wanadhani kwamba kuvaa barakoa sasa ni some lifestyle ambapo unaweka kwenye kidevu chako tu, kwenye ndevu tu hapo hivi. Hebu tuelezee kwamba wanafunzi wanaporudi sasa wajue kwamba nidhamu lazima iwepo katika swala hili zima la COVID-19.
Asante Mwalimu Frank. Nafikiri sio tu wanafunzi ambao wanakosa nidhamu, ni wakati ambapo nafikiri pengine wakati wanafunzi na wananchi kwa jumla wanakuwa kwenye umati wakiwa wengi, unajua fikra huwa kidogo zinaathiriwa na mazungumzo na wenzako. Lakini nafikiri pia kuna wanafunzi ambao wanasikiza maagizo na maelekezo ya walimu wao, na kile ambacho naomba ni kwamba wawe wanapewa nafasi pia kuyatoa maoni yao. Na nafikiri vyuo vingi vimeanza kufanya hivyo, na unaona tulishapunguza sana visa ambavyo vya uhalifu kwenye vyuo vikuu. Maana viongozi wengi wanakaa na wanafunzi na kuwauliza nini ni shida, tuwasaidie vipi. Nafikiri tukiwa na mahojiano na malumbano kama unaweza kusema hivyo na wanafunzi na kuwaonyesha adhari za kutofanya kile ambacho wanachoulizwa kufanya, nafikiri watazingatia hayo masharti. Na pia na wao wapewe nafasi ya kutoa zaidi masharti yao, jinsi watakavyojilinda na kujihami na hili janga pale wenyewe wanapokutana na wenzao, kwa sababu wakishafika miaka 18 tunaona sasa ni watu washaanza kukomaa. Tuwape nafasi pia kutoa maoni yao na kutoa kaida ambazo watafuata wao kama wanafunzi, ili tusiwe tu tunawazungumzia, tunawaeleza wao kutoka maoni yetu, tuwashirikishe kwenye uamuzi wowote ambao unahusu maisha yao.
Naam. Tunaelekea karibu na ukingo wa kipindi, lakini ninao wadau ambao huwa hawakosi kutoa michango yao. Kwa mfano Daktari Susan Gitau ambaye vile vile ni mshauri nasaha, ningependa kumpa fursa hii sasa. Mwelekezi wangu John Chirchiri, ikiwa unanipata basi ningependa tusikie anasemaje Daktari Susan Gitau kuhusiana na mdahalo huu.
Mimi ni mshauri nasaha na mhadhiri katika Chuo Kikuu cha Africa Nazarene na pia mwenyekiti wa Department ya Counseling Psychology. Kuongea ukweli wa mambo, wanafunzi wa vyuo vikuu wana changamoto.
Wengi walienda nyumbani wakiwa na taharuki, hawakujua wanarudi lini wafanye mitihani iliyokuwa imebakisha tu wiki mbili. Wengine hawakuweza kufika makwao, manake walikuwa wanafikiria labda vyuo vikuu vitafungwa wiki mbili, mwezi moja waweze kurudi. Kwa hivyo walibaki tu hapa. Kwa hivyo wakati ndege zilikuwa haziwezi toka nje ya nchi, walibaki tu hapa. Kwa hivyo pia unaweza waona pia na changamoto zao za kuishi. Kuna wale wanafunzi walikuwa wanaendelea na masomo ya online, wao wako sawa. Kuna wanafunzi wengine walikuwa masomo yao ilikuwa ya ana kwa ana, face to face. Sasa wale ndio wako na changamoto kubwa. Kuna vyuo vikuu pia havijajiandaa kwa masomo ya online. Wengi walikuwa mafunzo yao ilikuwa ya wakati kuna holiday, watu wanakuja ile tunaita school based ama block classes. Lakini kwa wakati huu hasa wale wanafunzi ambao huwa wanasaidiwa na serikali ama government sponsored students, au ndio changamoto zimewasonga. Maanake wengi hawana laptop kama hii, wengi hawana smartphone, wengi pahali wametoka jamii duni ama pahali unasema remote areas, hawana namna ya kusomea online. Tuna msongamano wa mawazo sana tukiwafikiria itakuwaje. Maanake kuna kuanga na wanafunzi sisi walio nje ya nchi ya Kenya, wao hatuna shida, hata muhula tu ulianza vizuri, lakini tunawafikiria wale wanafunzi tulipewa na serikali, na hapo ndio tunaweza shikania na serikali tuweze jua huyu mwanafunzi anaweza hisi aje ati yeye ni sawa na mwanafunzi mwingine. Kwa hivyo leo, kwa sababu ninaona tuna washikadau wa elimu hapa, tuna viongozi wa elimu leo, mtatuelekeza Commission of University Education na Intervarsity Council of East Africa, najua mtatuelekeza. Wale viongozi wa vyuo vikuu waliopo leo katika huu mjadala, najua pia mtatuelekeza. Na ni vizuri tujue changamoto ambayo imeletwa na janga la corona. Hauziwezi fanya hasa washikadau wa elimu ndio huwa wanaongoza katika utafiti, ndio huwa wanaongoza katika masuala ya kijamii, tushindwe na kuwashughulikia wanafunzi wetu. Kwa hiyo kuna wanafunzi kwa saa hii pia kukaa pale tu nyumbani bila mwelekezo kuna shida. Kwa hivyo wale washauri wa vyuo vikuu na hapa na walenga Kenya University of Professional Counselors Association ama KUPCA, tujue venye tunaweza wafikia wale wanafunzi pia. Maanake kuna wengine tunaweza ona kama hii homa ya corona itakaa muda mrefu, wamesahau na masomo. Kwa hivyo tujue ni aje tunaweza wafikia.
Asante sana. Huyu ni Daktari Susan Gitau ambaye huwa anamfananisha sana na sura yake inakaa kama ya marehemu waziri ambaye alikuwa anatajika sana katika Jamhuri ya Kenya, Mutula Kilonzo. Utadhani kama ni anti yake. Asante sana daktari. Tunaelekea kumalizia sasa. Ningependa tu labda niwape fursa wanajopo langu ili mnipatie nasaha zenu, na wanafunzi wengi wameuliza maswali mengi sana kuhusiana na hatima yao, but I'm happy that you are giving us hope kwamba there is hope at the end of the tunnel. Kwa hivyo nikianza na wewe Daktari Profesa Ntarangwi, sekunde 5 tu.
Naam, asante sana Frank. Langu ni kusema kwamba tuanze kufanya kazi kama kwamba hili janga la corona liko nasi kwa muda mrefu. Tusiwe tunafikiria kwamba litaondoka mara moja, na tuone ni vipi tutaweza kuhimili utendakazi wetu ili tuendeleze masomo yetu bila kutatiza walimu, wanafunzi na wazazi. Asante.
Asante. Nikija kwako Daktari Bibian Aidi, una lipi la kuambia wanafunzi wa MKU wale ambao walikuwa wameshakata tamaa kwamba hali ni mbaya?
Langu ni kuwahimiza ya kuwa sisi kama MKU tutaendelea kuweka mikakati yote ya kuona wataendelea na masomo yao. Tunajua kwamba kuna challenges zenye zinawakumba, so tunawaambia waendelee kuongea nasi wale hawawezi kufika kwa mitandao. Tutaendelea kuwatumia hizi notes hata kwa simu zao vile tunaendelea kufanya. Tutaendelea kuwatumia hata vitabu, the textbook, kwa simu zao ndio waendelee na masomo.
Na tutahakikisha ya kuwa hata kama hii COVID itaisha, imekuwa wake up call kwetu. Tutaendelea kustrengthen hiyo mitambo ya online na kuwahakikishia ya kuwa hata kama watakaa nje kusoma wataendelea na kusoma.
Asante. Mkuu wangu Profesa Ayiro, nasaha yako kwa wazee wenzako na kwa vijana.
Nafikiri kwanza ningependa kuwahimiza wanafunzi wote katika taifa letu wajue ya kwamba wakati janga linatuvamia ni wakati inabidi tuungane pamoja. Sisi ambao tuko kwa sekta ya elimu, tuvae ile ngozi ya unyenyekevu, tuache kiburi. Mwanafunzi ni muhimu, mzazi ni muhimu, mhadhiri ni muhimu, na kila mmoja wetu, hasa viongozi, mimi nikiwa mmoja wao, tutafute kifagio chetu. Hakuna saizi ya kusema mimi ni mkubwa, mimi niko huko na kuamrisha watu. Kila mmoja wetu atafute ufagio wake, asaidie tufagie hili jangwa, ituache tuendelee na maisha yetu ya kawaida. Asante sana.
Asante sana mtazamaji, hao ni wanajopo langu na washukuru sana wanajopo kwa mdahalo huu wa leo, Profesa Ntarangwi wa CUE, Profesa Laban Ayiro wa Daystar University na Daktari Bibian Aidi wa MKU. Nawashukuru sana kwa michango yenu hii leo. Mwelekezi wangu amekuwa ni John Chirchir, msimamizi wa kipindi ama producer amekuwa ni Kelvin Mwangi Maina, kamera wamekuwa ni Ruth Naisoi, Dan Mwagiru na Sam Olchana. Upande wa sauti nimekuwa naye Masi Mwema, usanifu wa picha amekuwa ni Edgar Mburu, transmission ni Austin Odhiambo, maandishi ya graphics amekuwa ni Eric Kimani, Otokiu si mwingine bali ni kijana mdogo Dennis Otachi. Jina langu ni Frank Otieno. Nakumbuka kwamba hii leo nimefanya kipindi nikiwa na msisimko kwa sababu hii leo ni siku yangu ya kuzaliwa. Kwaherini.